Yote ya Rayvanny and people, watu wanaamini Diamond na Rayvanny is like Ye and Jay and Hov, ni chemistry kubwa sana, au kama Dr. Dre and Snoop kwa ukaribu wenu. Lately yamekuwa maneno mengi kama vile Rayvanny anataka kudrop label, atoke WCB, awe na mishe zake. Is it the reason as to why, hii ndo sababu kama Rayvanny hayupo kwenye EP? Lakini story nyingine tena hapo hapo mbele inaendelea, hata kwenye kuipush EP, of course imefanyika listening party tatu. Of course ya kwanza alikuwepo Ghana, lakini kwa mkwanja ambayo inadaiwa Rayvanny anaingiza na pesa aliyokuwepo pamoja na WCB kuchukua private jet kudondoka faster sio issue at all, au hata ile kuipush the EP as a whole. Ukiachana na hivyo, pia amekuja maneno mengi kama vile wakati inafanyika ile Wasafi Bet, Rayvanny naye sasa hivi ameonekana ni ambassador wa bet tena nyingine.
Yes.
Story ya Rayvanny kuondoka WCB na kutokuwepo kwenye EP iko vipi?
Nafikiri kwanza kabisa unajua hata EP kwanza ina less collab kabisa, ina nyimbo kwanza. Mendes kwanza alikuwa hataki tuweke collab yoyote, si ya ndani si ya nje.
Oh.
Yaani hata collab unazisikia mimi nimeziforce kama Mendes tuchanganya hata kidogo. Lakini management ilikuwa tusiweke collab EP, tuweke kwa sababu tunaamini tunachoenda kukifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuonesha uwezo kama huyu Diamond Platnumz ambaye tunamleta sasa hivi duniani ana uwezo mkubwa pasipo kushirikishana mtu yoyote.
Yeah.
Then baada ya hapo inapokuja katika album tunaweka mishindo mishindo. Kuna manyimbo mengi nimefanya kina Kidayo, kina Davido, kina sijui Snoop, kina Wiz Ali. Yaani nimefanya nyimbo na The Game, na nyimbo na Swahili, na nyimbo na Alicia Keys, na nyimbo nyingi.
Crazy like that.
Sijaweka nyimbo hata moja katika EP kwa sababu tunataka tuziache kwa sababu ya album.
Oh.
Rayvanny, mimi na Rayvanny tumefanya nyimbo nyingi sana. Na nyimbo zetu zote zimefanikiwa kwa ukubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa mkifanya nyimbo mara kwa mara mara kwa mara watu watachoka. So chemistry yetu tumeilinda, tumeitunza, tumekutana nayo katika album. Mimi na Zuchu tujafanya nyimbo nyingi sana, tumefanya nyimbo mbili tu. Mimi na Mbosso tujafanya nyimbo nyingi sana. Pia nikaona okay, na juzi nimetoka kufanya nyimbo na Lavalava juzi tu hapo. So nikaona acha niwaipate Mbosso na Zuchu at least huku Tanzania niwe covered, kama sio kama ni wakataa kufanya nyimbo ya Kibongo Flava, kuna nyimbo ya Kibongo Flava na zilikuwa mwanzo hazipo hizo nyimbo. Kwa mfano kama nyimbo ya Oka, mimi na Mbosso nafikiri ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho kurekodiwa.
Okay.
Baada ya Oka nafikiri imeanza Zuchu afikaja Oka na Mbosso. Yaani zilikuwa zipo katika EP. Tukasema tu add to at least kuko na ladha Bongo Flava. Mwanzo kwa tunaweka mipinduko tupo. Sio kwa makini na Rayvanny ni Wasafi. Rayvanny yupo Paris. Yupo Paris kule anakuwa na perform na Maluma. Na sasa hivi kabaki kule ana shoot video yake na Metro Games. Unajua lazima tufike time tukue. Tukue, haiwezekani kuwa kuna mpango wa kufanya kitu kikubwa Paris. Tukasema tumrudishe Rayvanny aje huku Tanzania, akaacha kufanya kazi Paris au kufanya kitu ambacho kitaheshimisha lebo, kitaheshimisha Tanzania just kwa sababu kaja kwenye EP. It does not make sense. Yaani ni kama uselfish na hutaki sasa watu wakue. So Rayvanny yupo kule kwa sababu ya kushoot ngoma yake na Metro Games na nilimshauri kwamba tuongeze na ngoma nyingine pia kwa sababu watu ni wakubwa sana. Yes, na mikakati mingine. Kwa mfano alitakiwa kwenda Miami kwa sababu ya performance yeye na Maluma pia.
Oh.
So hapa katikati tumekuwa tunatafuta njia tofauti tofauti, na yeye pia nimpongeza, amekuwa kwa front sana kwenye kuhakikisha anagusa engo mbalimbali za kuhakikisha tunayataki dunia. Hatuwezi kusema tu niende mimi peke yangu, sitoweza. Lazima niende na watu ambao wanajua kabisa ataenda huyu, ataenda huyu, mwisho wa siku zikija huku heshima inakuja kubwa. Kuna siku utaona mimi sijafanya kitu, utaona kafanya Rayvanny. Cha kidunia ujue. Sasa sisi tunatafuta matukio ya kidunia.
Oh, yeah.
Matukio ya Kiafrika tushafanya sawa. Tunataka tuende mbali zaidi kwa sababu tukiangalia wenzetu wa Nigeria, South Africa sasa hivi washaanza kuingia duniani sana. Sisi sasa hivi mwaka huu lazima tuhakikishe tunaingia.
Oh, yeah.
So kuhusiana na Wasafi Bet, Wasafi Label au taasisi ya Wasafi iko na kampuni mbalimbali tofauti tofauti. Lakini msingi mkubwa wa hii community yote kukutana ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza riziki katika engo tofauti tofauti. Ikiwa kama kwa sisi tuliokuwepo katika Wasafi Bet tunaweza kuipush Wasafi Bet, kwa nini tusichukue dili nyingine ya beti nyingine? Sio kwa makini, kwa sababu haikuja sio bure pale. Mamilioni ya hela yamelipwa.
It's a lot of money.
Kwa hiyo kama tunaweza kuvuta Wasafi Bet kule, kwa nini tusivute? Sisi tunavuta.
Two in one.
Kinifuata leo na dalo nataka umchukue Mbosso katika beti yote, mimi njoo nakupa.
No doubt.
Ukitaka nikupe Zuchu nakupa.
No doubt.
Kwa sababu ilivyo sisi tunaangalia kwanza, je, tumejitosheleza kwenye hiki? Kama hatujakitosheleza, wewe mwenyewe kwanza angesema bwana, nafikiri tubaki kwanza kwenye hii. Hiyo Wasafi Bet imetoka imebasti kweli kweli.
Chanika kila mimi ukiangalia namba zina ni wazimu bro. Na namba ambazo mimi sija kuzitegemea katika maisha yangu. Sasa mimi na dashboard kia nikiangalia na kumbe ndio inakuwaga hivi. Kwa siku anajua. Kwa mwanzo naambia tu hiyo biashara naenda kuifanya kubwa sana, kwa naona kama watu wanaongeaga. I didn't know. So kitu kimefanikiwa. Kuna mlango mwingine wa kutengeneza riziki, hatuwezi kufungana. Tunachukua hela ya huku. Tunaangalia upande mwingine, kuna mtu mwingine anataka kitu gani? Kwa mfano kama sasa hivi siwezi kutangaza, lakini Zuu anakuwa ni balozi wa kampuni fulani hivi ya simu ambayo sio kampuni natangaza mimi. Kwa ina maana sio kwa sababu mimi labda ni Pepsi, Mbosso akashindwa kwenda kampuni nyingine ya soda. Sio kwa sababu mimi natangaza Itel, Mbosso adili nyingine ya simu ujue. Yaani lengo sisi ni kuhakikisha kwamba hii community watoto wa kimaskini ambao wamekusanyika, tunataka tupige hela kweli kweli mpaka tuwachanganyikiwe.
Oh yeah.
Yes.
Story pia zimekuwepo kama vile Rayvanny anatakiwa atoe 1 billion ili kuweza kudrop kuwakatisha mkataba wake WCB label. Hizi ni story kubwa ambazo zipo kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, kwa zinaonekana kwa kesi iliyopita nyuma, msanii akiwepo WCB na jina kama alilipata pale itabidi alipie zile right. Same case ambavyo imekuwa kwa Rayvanny, mwanzo alikuja kama Raymond, Rayvanny akaipata ndani ya WCB, lakini inadaiwa 1 billion aweze kudrop contract yake.
Hamna hizo issue za Rayvanny, nafikiri hamna kitu kama hicho. Na ikifikia hivyo haiwezi kuwa na tatizo kwa sababu ilivyo. Kwa hiyo mimi nitamsifu kitu kimoja Rayvanny. Rayvanny unajua sio mwehu, sio mjinga wa fame. Sio mjinga wa kuambia maneno. Kwa sababu maneno unajua unapokuwa safi unaambiwa maneno mengi sana. Kwa sababu Wasafi ukiingia pale sisi tuna mikakati ambayo tunahakikisha wewe, kwa sababu lengo lilivyo lazima msanii akue. Lazima msanii awe mkubwa. Kwa sisi tuna mikakati ambayo lazima tunajua lazima utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa ukubwa aliofikia Rayvanny angekuwa mwehu tangia mwanzo. Kwanza Rayvanny unaweza kumuona kama ana King Rayvanny ana discipline sana. Nawaambiaga hata wasanii pale naambiaga Rayvanny ana kama unaweza kumuona ana ukicha fulani, yani Ray ana discipline sana.
Oh yeah.
Kwa sababu ingekuwa wasanii wa kuweza kunivunjia heshima basi leo ingekuwa kwanza ingekuwa shanivunjia sana. Ray ana BT mimi sina ujue. Shika kwa makini, kwa angekuwa ni mweu angeweza kwa umeu kabla yangu mimi. Ray ana collab na Maluma mimi sina. Na perform sasa hivi Ray kila siku anazidi kwenda crowd yake inazidi kuongezeka kwa wazungu unajua. Sehemu zingine ambazo mimi sijafika. Kwa Ray ana discipline kubwa sana. Na ikifikia hatua ambayo anataka kuona kama vile kataka kuanzisha lebo. Angekuwa mwehu mwingine baba, angetaka kugombana Wasafi kwa lebo. Alitumia akili proper, wakaongea na timu, wakakubaliana, wakaanzisha record label, na anafanya vizuri msanii wake, anafanya vizuri na ngoma yake na Mbosso inapendwa kuliko kweli.
Yeah.
Sio kwa makini. So nafikiri mtu ambaye ana akili si kwa sababu amesoma huko shuleni alikuwa genius, ana akili nzuri kwenye kupanga mikakati yake. Hata siku ukisikia Rayvanny anatoka Wasafi, siamini kama anaweza kutoka kiwendawazimu.
Oh yeah.
Haiwezi. As I'm talking to you right now, mimi niko kabla sijaja hapa, kuna kitu nilikuwa natakiwa nikiidhinishe kwa sababu kuna kitu nakifanya kule Paris. Ana mikakati mikubwa. Sasa tuwezi kusema, na kwa bahati mbaya kila event inapotokea Ray yupo nchini ujue. Na yupo katika kitu ambacho cha kuleta sifa na heshima nchini Tanzania. Huwezi kumrudisha uli huku. Yaani kama ni utawala fulani wa kiani ni utawala. Sasa unakosa uongozi. Mimi kiongozi nataka ufanikiwe. Nataka ulete heshima.
Oh yeah. Hai.
Sema sana kurudisha tusifanye show na Maluma labda Miami au Dubai. Kama alikuwa hapa, alikuwa kuna moja huko Dubai.
Dubai Expo.
Tuache show Dubai. Uje tuingie Mlimani City na makoti yetu. Sasa ndo nini?
Moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumzia leo ni swala la Rayvanny kuondoka Wasafi. Imekuwa ni story ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana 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 kwamba Rayvanny anatakiwa atoke Wasafi na anatakiwa atoe bilioni 1 na pointi kadhaa ili mradi atoke Wasafi. Sasa Diamond amefunguka kuhusiana na issue hiyo yote leo kwenye interview yake ambayo alikuwa akifanya na Wasafi. Diamond amegusia swala kidogo kama dongo ambalo alikuwa akimpiga Harmonize kuhusiana na vile ambavyo ametoka Wasafi, lakini vile ambavyo Rayvanny mpaka sasa hivi anazidi kuwa na discipline pamoja na maneno yote ambayo watu wengi wanasema, lakini bado yuko hapo hapo. Kwa hiyo sikiliza.